بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1439, katika darsa ya kitabu Akhlaqul Ulama الإمام العلامة أبي بكر محمد بن الحسين الآجري رحمه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita babu ذكر ما جاءت به السنن والآثار من فضل العلماء في الدنيا والآخرة. Tukafikia قول المؤلف رحمه الله تعالى: أخبرنا أبو بكر، katika athar ya tatu baada ya hadithi ya Abu Darda radhiyallahu anhu ambayo ameitaja katika riwaya zake mbili au njia zake mbili, kisha akasema akhbarana Abu Bakr qala akhbarana Abu Ja'far Muhammad ibn al-Hasan ibn Badina ad-Daqqaq قال أخبرنا هارون ابن عبد الله البزار قال أخبرنا يزيد بن هارون قال أنبأنا يزيد بن عياض عن صفوان بن سليم عن سليمان بن يسار عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما عبد الله بشيء أفضل من فقه في دينه، ولفقيه واحد أشد على الشيطان من 1000 عابد، ولكل شيء عماد وعماد الدين الفقه. هذا الحديث حديث أبي هريرة رضي الله عنه ساقه المصنف رحمه الله تعالى في جملة ما ساقه من روايات دالة على عظم شأن العلم ورفعة مكانة حملته. هي حديث أبي هريرة رضي الله عنه. Ameitaja المصنف رحمه الله katika jumla ya ahadith alizoziorodhesha katika mlango huu, katika riwaya alizozitaja katika mlango huu ambazo ni dalili ya utukufu wa jambo la ilmu, kadhalika ni dalili ya cheo kikubwa walichonacho waliobeba ilmu. وهذا الحديث فيه من فضل العلم أنه من أعظم القرب ومن أعظم ما يتقرب به إلى الله سبحانه وتعالى. Na hadithi hii ndani yake muna fadla ya ilmu iliyotajwa, nao ni kuwa ilmu Ni miongoni mwa ibada kubwa kabisa katika ibada ambazo mja hujikaribisha nazo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. قال: ما عبد الله عز وجل بشيء أفضل من فقه في دينه. والمراد بقوله ما عبد الله بشيء أي بعد الفرائض، hajaabudiwa Allah kwa chochote ambacho ni kibora zaidi, bimaana baada ya nini? Ya faradhi, baada faraidh ad-din, baada ya faradhi zilizofaradhishwa katika hii dini, wa wajibatihi min tauhid wa salatin maktubatin wa nahwi dhalika min faraidh ad-din, bimaana baada ya tauhid, baada ya swala za faradhi na mfano wake katika faradhi za hii dini. Ma ubida Allahu bishay'in afdal min al-ishtighali bil-fiqh fi ad-din, hajaabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ibada ambazo ni bora zaidi kama mtu kujishughulisha na kutafuta ilmu ya kisheria, jambo ambalo wengi katika watu leo wako mbali nalo, na pengine ni kwa sababu wengi wetu hatufahamu ile fadhila ambayo Allah ameiweka kwa yule anayebeba hii ilmu. Wengi hatufahamu, na pengine tukadharau zile juhudi zinazofanywa na talabat ilmu katika kueneza ilmu, ikawa juhudi kama zile watu waziona ni upuzi, ni mambo ya kupoteza wakati. Lakini yote haya ni kwa sababu watu hawafahamu ule uzito wa mtu kutafuta ilmu ya kisheria. جاء عن الثوري رحمه الله تعالى أنه قال: ليس عمل بعد الفرائض أفضل من طلب العلم. ثور رحمه الله تعالى سمع hakuna amali baada ya faradhi ni bora zaidi kama kutafuta ilmu. فطلب العلم قربة من القرب وعبادة من العبادات. Kutafuta ilmu ni qurba, ni ibada katika ibada zinazomkaribisha mja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bal min a'zami ma yutaqarrabu bihi ila Allah subhanahu wa ta'ala, katika ibada tukufu kabisa baada ya faradhi ambayo mja akiifanya ibada tukufu kabisa atakuwa karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala kuitafuta ilmu ya kisheria. An yujahida almar'u nafsahu ala alfiqh fi dinillah, apigane mja na nafsi yake vita vikubwa, kwa sababu nafsi haipendi kupata tabu, na ilmu haipatikani kwa starehe. La yunalu alilm birahati albadan, ilmu haipatikani kwa kuupumzisha mwili na kuweka katika starehe, la wallah. Na ndio ukaona mara nyingi yule anayepata tabu zaidi katika kutafuta ilmu mara nyingi hupata ilmu zaidi kuliko yule anayeketi akistarehe. Watu wasafiri wakatoka ile sehemu wanaoishi, akaenda kule atakakokwenda kwa ajili ya kutafuta ilmu. Wewe ukakaa chini ya baba yako na mama yako wala mtele tu wewe na viazi varojo, kisha muwe sawa? Wallahi hamwezi kuwa sawa. Walladhi rafa'a as-samaa bila amad, haiwezekani kuwa sawa. Watu watoke tafute ilmu, wapate tabu, maradhi, njaa, tabu, kisha wewe ukae kule ulikokaa, kisha akirudi na wewe pia wataka kusema, haiwezekani. Ila alitoka akapata tabu, akatafuta ilmu, Na kuna mambo mengi makubwa ameyasoma njiani wakati alipokuwa yuenda kuitafuta ile ilmu. Ataka jihad, mtu apigana nafsi yake sawa sawa ili aende akaichukue. Na pia ili lategemea kule uliko na kutafuta ilmu. Kuna mtu akaenda kutafuta ilmu, kafika mahali mashaallah, starehe tu, hakuna tabu, hakuna mambo ya kuhifadhi hifadhi, chana kuhifadhi hifadhi tabu tu, elewa tu, sio elewa tu tosha. Ndio wanavodanganyana, sema ukielewa tosha. Tabu ya nini tafash kuhifadhi, kuamka usiku, kufanya murajaa, kuhifadhi, hii tabu. Ndio ilmu basi. Fa'alamuna ahfadhuna, masahaba yasema fa'alamuna ahfadhuna, aliye na ilmu zaidi kati yetu sisi ni yule aliyehifadhi zaidi. Kuhifadhi na kuelewa, si kuelewa bila ya kuhifadhi. Kile ulichokielewa utakisahau, ulichokihifadhi peke yake ndicho kitakachobakia na wewe. Akiamka asubuhi ataka apige maandazi na mayai ashibe sawa sawa, kisha ikifika saa 4 aende akapige chai ya maziwa na biskuti apumzike na yeye. Ikifika wakati wa ghadaa, leo asipokula kuku, kesho atakula nyama, kesho kutwa sijui atakula vituko gani. Akimaliza apige na juisi yake baridi, yeye ataka starehe tu. Ikifika asri, baada ya asri, sasa wajua wakati mzuri wa gahawa sasa, wacha nende katika kikao kile nikapige kahawa, he wallah. Mfika usiku wa jalala apige mkate mzima yeye, ndio ende akalale. Kuna ilmu hapo? La wallah, yataka mujahada. Ilmu yataka kupigana na nafsi. Ilmu haipatikani kwa raha, tastarehe tu upate ilmu, la wallah. Utakaa katika vikao vya ilmu vingi sana ndio ukue katika ilmu vingi sana, utahifadhishwa vitu vingi sana, utadhalilika, pamoja na kuwa pengine utokako wewe ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah haswa, lakini ukaja mahali ukawa hutambuliki. Nini? Nimekuja kutafuta ilmu. Taka subra. Musa alayhi salatu wassalam atoka kwa Banu Israil amtafuta Khadir kwa ajili ya kutafuta nini? Ilmu. Akifika kwa Khadir amwambia innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Mimi Musa mtume wa Allah, huwezi kusubiri, huwezi kusubiri mambo yangu. Musa ni mtukufu zaidi kuliko Khadir, ni mbora kuliko Khadir katika ulul azmi min ar-rusul, na Allah amezungumza naye moja kwa moja biduni wasita, min warai hijab. Pamoja na hayo akaa chini ya Al-Khadr enda kutafuta ilmu ambayo yeye hana, Al-Khadr anayo. Na ilmu alionayo Musa ni nyingi zaidi kuliko Al-Khadr, nyingi tu. Haiwezekani kuwa Al-Khadr awe na ilmu kuliko Musa ambaye ni katika ulul azmi min rusul. La, Musa ni mbora kuliko bila shaka, lakini kuna mambo ayajua yule, huyu hayajui. Akawa tayari na kusema maneno makubwa kabisa, la abrahu, hakuna kutulia hapa, wala sitakaa, sitapumua mimi hatta ablugha majma' al-bahrain. Nimesikia huko, nimeambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, huko kuna mtu ana ilmu kuliko mimi, mpaka nifike makutano ya bahari mbili, au amdhiya huquba, na ipite miaka itakayopita, miaka mingi ipite, lakini nenda kutafuta ilmu. Kumbukeni Musa ni sahib da'wa, ametumilizwa kwa Banu Israili, atoka enda kutafuta nini? Ilmu. Sisi leo waambiwa msikiti fulani kuna darasa, la mbali kweli kule. Swahili tushazoea sisi, kazi yetu kula viazi na mbatata na kulala tu. Lakini ushabiki wakubwa katika mashabiki, akishasikia katandikwa khurafi na umsikia ile soma, si umsikia sikia. Ukishikwa kidogo na kikhurafi, kikhurafi kijiti khurafi hiki havina dalili, havina lolote, vizuka hivi. Wallahi hakuna chochote, wacha hao magwiji wa hawana lolote.
La shay. Watu wanaoitakidi mawalii waingiza watu peponi na kuwatoa motoni. Watu waitakidi kuwa mwali aweza kusema kitu kun fayakun. Hawa pia wakubabaisha, wakutikisa watu wana itikadi ambazo zimeshinda za kina Abu Jahal, mbovu kabisa. Wakutikisa kwa nini? Umezoea kukaa maskani, utakuja kutafuta ilmu, una muda. Waongojea usikie leo kuna muhadhara huko, radio mbio wenda. Hata wewe ufaidike. Wanaofaidika na rudud ni wale wanaofuatiliza katika ilmu, waelewa leo atashika hiki, atashika kile katika jawabu la shubha hii, shubha ile, ndio songa mbele. Si msimu fulani ama tuongoje daura. Daura yuko mbele pale, wiki moja atakuwa alimu, shakuwa talib ilmu kubwa mustafid fi usbu'. La wallah, mujahadatu nafs fi talab alilm. Na hii ni katika ibada tukufu mno, lau kama watu wangelikuwa wafahamu kupigana na nafsi ili kuifahamu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa taallumi shar'i Allah subhanahu wa ta'ala, kujifunza sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha ulima anna talab al-ilm qurba min al-qurabi wa ibadatu min al-ibadat, falyu'lam قول الله سبحانه وتعالى وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. Ikiwa tushafahamu kuwa ilmu ni ibada, tena ibada tukufu mno, basi tufahamu kitu kimoja, kila ibada yahitaji ndani yake kuwa na nini? Na ikhlas. Ni lazima kuwa na ikhlas katika ile ibada unaifanya. Faliyastash'ir talib al-ilm al-ikhlas fi talabihi lil-ilm, mtu awe na ikhlas katika kutafuta kwake ilmu. Liyakuna talabuhu lililmi ibadatan maqbulatan inda Allah, ili iwe ibada yako ya kutafuta ilmu itakubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni juu yetu kila mwanafunzi tuwe tutakuwa na nini? Na ikhlas katika kutafuta ilmu. Qawluhu wala faqihun wahidun ashaddu ala ash-shaytani min alf 'abid. Faqih mmoja, alim mmoja, huyu ni zaidi kwa sheitan kuliko watu wa ibada 1000, mzito zaidi kwa sheitan. Wadhālika anna al-'abida naf'uhu qasirun ala nafsihi, na hii ni kwa sababu mtu wa ibada manufaa yake ni kwake yeye binafsi yake peke yake. Amma al-alim fanaf'uhu 'aidun ila an-nas, ama mwanawachuoni manufaa yake yarejea kwa nani? Yarejea kwa watu wote. Mutaaddin ila al-akharin, enea kwa watu wengine manufaa yake. Idafa ila anna al-alima binushihi lin-nas wa bayanihi li shar'i Allah wa nahyi 'anil haram wa tahdhirihi min al-atham wa naqdihi lil-bid'i wad-dalalat yahdimu kulla ma yabnihi ash-shaytanu fi an-nas. Shaitan ana majengo yake ajenga shahawat, shubuhat, bid'a, kadha. Huyu alim juu ya hayo tuliyotaja, kule kuwa nasihi kwake watu, kuwabainishia sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuwakataza kutoka maana haram, kuwatahadharisha kutoka maana madhambi, na kuzifichua fichua bid'a zikajulikana kuwa hizi ni bid'a, watu wakajiepusha nazo. Kwa kufanya kazi hiyo avunja majengo aliyoyajenga shetani kwa watu. Shetani ashajenga, waonaje wewe, laja bulldozer tulafagia fagia uchafu wake wote, ndo ya mbali bid'a, sijui khurafat, ndo watu wafahamu kumbe uzushi. Ilikuwa shetani hataki wewe ufahamu ni uzushi, uendelee kufanya, ukienda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala huna chochote. Fahuwa raddun, warejeshiwa mwenyewe amali yako. Sallallahu alaihi wasallam. Kwa mwana wa chuoni avunja anachokijenga sheitani baina ya watu. Walihadha fa inna al'alima ashaddu ala ash-shaytan min al-'abid. Sababu hii mwanawachuoni ni mzito zaidi kwa shaytan kuliko watu 1000 wa kufanya ibada. لأن العابد عمله قاصر على نفسه، وأما العالم فعمله وعلمه ودعوته وتعليمه نفع للأمة. Mwanawachuoni amali yake, ilmu yake, da'wa yake, kufundisha kwake hufaa umma mzima, watu wakanufaika. قوله ولكل شيء عماد. العماد هو ما يقوم عليه الشيء. عماد ni kile ambacho chochote usimama juu yake, nguzo. مثل ما قال القائل والبيت لا يبتنى إلا بأعمدة ولا عماد إذا لم ترس أوتاد. وكل شيء له عماد، البيت له حماد والخيمة لها عماد وهكذا. Nyumba ina nguzo yake, khema lenyewe likiwekwa lawekwa na nini? Na nguzo inaozuia. Kwa kila kitu kina nini? Kina nguzo yake. Qawluhu wa imaduddin alfiqh, لأن الدين لا يقوم إلا على الفقه في دين الله. Dini haisimami isipokuwa kwa kuifahamu hiyo dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. وإذا عبد الناس الله سبحانه وتعالى بدون فقه في دينه سبحانه وتعالى وقعوا في الضلال. Na ikiwa watu watafanya ibada bila ya kuisoma ibada kama ile, wakaijua ile ibada, na ndiyo kazi kubwa wanaoifanya leo ahli sunnati wal jamaa, kuelimisha watu hii dini na kuwafahamisha watu hii dini. Watu wamechoka bwana kukaa tu, yani wewe umekaa tu hivi, ibada ya swala swali hujui ya swaliwa vipi, wewe enda tu, watu ulioona swali waswali, hii haji wafanya tu, funga wewe angalia somo tu. Yani watu wamebakishwa wajinga, ikawa ni ibada tu imerithishwa tu, watu wamerithi kwa watu wafunga Ramadhani, watu basi wafunga, nawaitu soma ghadin soma ghadin, nanuia kufunga kesho kufunga kesho, narejelea tu an ada kutekeleza, na hiyo warejelea tu kama ni warejelea tu. Ukikosa basi yonia basi balaa, sikupata mtu kunuiza bwana, sasa itakuwaje? Tafute maalim. Ndio walivyowadanganya hao waongo, hao waongo kweli kweli. Huko kujua kwako kuwa kesho utafunga ndiyo nia, asikudanganye huyo. Na leo sasa imezuka mpya pia, karibuni huko Mombasa yetu hii, kama wanavyosema wewe, wanavyosema wao, hii Mombasa yetu na huko Mombasa ni kwetu. Kuna jamaa mpaka kufungua sasa pia anshika tende mkononi, so Allahumma Allahumma laka sumtu lak, yenyewe hadithi ikuthubutu kisha pia bado ya wa ala rizqika wa ala aftartu aftar, kuleni ndio wala. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ila hadha alhad ahlul bid'ah wamechezea watu siku nyingi sana, kawafanya wajinga. Yani kuna tabaka fulani litabakia kwa liko juu daima. Si kwa ahlus sunna. Ahlus sunna wasomesha dini, wafikisha ujumbe kwa watu, watu wamtambue ni nani Allah subhanahu wa ta'ala, ni nani Mtume sallam, ni zipi sunna za Mtume sallam, wazifuate, na kesho yeye aende akafikisha kwa mwingine. Kwa watu wataingia katika upotofu ikiwa hawatasoma ibada wanazozifanya. ولهذا قال عمر ابن عبد العزيز رحمه الله: من عبد الله بغير علم كان ما يفسد أكثر مما يصلح. Mwenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala bila ya ilmu, kuharibu kwake kutakuwa zaidi kuliko kutengeneza. Wewe tazama Khawarij. Khawarij wao wajiona ni ibada vile kuua watu wakifanya, tena Waislamu. Leo Misri imefikia idadi ya waliokufa kwenye mlipuko wa juzi Ijumaa 300 na nafsi 300.
Kisha takriban au imepita labda 40 katika ile idadi walizozitaja walikuwa ni watoto wameuawa. Hivi waliofanya hii wanaoita waliofanya hili jambo waitakidi kuwa kile walichokifanya nini ni ibada, wajikaribisha nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watu waovu sana Khawarij, na waliowafungua watu macho pia kuwafahamu. Hii hapa hapa kulikuwa mkifanya mjiandamano Osama bin Laden, Osama bin Laden, mazuka watu hatujui lolote, wallahi hakuna tujualo. Hawa hawa Ahlus Sunna ambao leo tuwanyoshia vidole ndio wakatuambia hawa makhawarij. Oh, basi ilikuwa tukitoka maandamanoni mimi Osama bin Laden, Osama bin Laden, kumbe jikhariji kubwa, hatuna tujualo. Hawa Ahlus Sunna wakatufundisha kutuambia angalia hawa ni makhawarij, hawa ndio Ahlus Sunna, hawa ndio kadha. Kisha leo watokee watu wa bid'a wasema wale ndio magaidi, wale wafundisha watu ugaidi. Wauweza wewe kuzungumza ugaidi wewe? Khawaf. Wallahi hakuna watu ambao jitolea nafsi zao kuzungumza khawarij wakati wa izza ya khawarij hapa Mombasa hii watu wazungumza hapa, ambapo ni wakati waweza kufanya chochote wale watu mpaka leo. Lakini mmemuona nani akizungumza bid'a kama hizi kama ahli sunna? Hakuna. Nenda kajisumbue utafute eti utafuta audio shekhi fulani khurafi anzungumza ukhawarij nini. Labda akizungumza ukhawarij atakwambia kuvaa kanzu fupi, kuweka ndevu ndio dini. Yani yeye kila leka kanzu fupi na leka ndevu kharij, basi ndio kubwa ile atalizungumza. Kisha wale wanaopinga maulidi ndio wataita makhawarij. Kila anayepinga maulidi yani khariji kwao. Unaona? Hawa ndio fikra hii sasa zapeleka watu kwenye mambo yale sasa. Si uje basi utaelezewa taratibu. Sallallahu alaihi wasallam. Fa'imadu ad-din al-fiqh. Nguzo ya dini ni kufahamu hii dini. Fakullu amalin wa ibadatin wa ta'atin yataqarrabu biha al-'abdu ila Allah ma lam yakun qa'iman 'ala ash-shar' wa huwa 'imaduha la tuqbal. Amali yoyote utakayoifanya mja ambayo haikusimama katika misingi ya kisheria ambayo ndio nguzo sasa, haikubaliwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. ولهذا قال النبي صلى الله عليه وسلم من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. Tarejeshewa amali yako ikiwa haikuambatana na mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. وهذا مما يدل على أن عماد الدين الفقه. Hii ni dalili ya wazi kuwa nguzo ya dini ni watu kufahamu. Nguzo muhimu ya dini watu kuifahamu hii dini. لأنه إن لم تكن العبادة وفق الشرع ردت على صاحبها. فعماد الدين والفقه في دين الله تبارك وتعالى. Amali yoyote ambayo au ibada atakayofanya mja haiambatani na sheria ya Allah itarejeshewa kwake yeye mwenyewe. وإسناد هذا الحديث غير ثابت. إسناد في حديث ثبوت فيه يزيد بن عياض كذبه الإمام مالك وغيره كما في التقريب. هو حديث ثبوت. قال رحمه الله تعالى: أخبرنا أبو بكر قال أخبرنا أبو بكر ابن أبي داود قال أخبرنا عمرو بن عثمان قال أخبرنا الوليد بن مسلم عن روح بن جناح كنا سقط عن مجاهد عن ابن عباس رضي الله عنهما. عن مجاهد عن مجاهد عن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: فقيه واحد أشد على إبليس من 1000 عابد. ثم أورد رحمه الله تعالى هذا الحديث عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما، وهو بمعنى حديث أبي هريرة رضي الله عنه الذي تقدم قبله، Hadithi hii Ibn Abbas maana yake ni kama hadithi iliyotangulia Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhuma ambao tulitangulia kuitaja. Wa aidan huwa kasabiqihi ghairu thabit, kama vile hadithi ile pia hii hadithi haikuthubutu. Fihi Rawh ibn Janah muttaham bil wadh. Rawh ibn Janah ametuhumiwa kuwa alikuwa akitunga hadithi. Ittahamahu bidhalika Ibn Hibban wa Abu Sa'id An-Naqash rahmatullahi ta'ala alayhim. Ingelikuwa ni asri hii akatuhumiwa huyu bwana ni wadhaa, watu wangelikuwa wasema waona sasa mashekhe wankuwa wazungumzana sasa, shekhe huyu asema shekhe huyu afai, shekhe huyu asema shekhe huyu afai. Jamani, kama wewe ni muuzaji viazi vya karai baki kule kule, usiingilie mambo ya elewi. Kama muuzaji wa dukani baki kule kule, kama wewe ni makanika baki makanika, kama wewe ni seremala baki seremala. Kuna mambo ukiingilia utaibika, tati bila ajaib ya akhi. Kuna watu wazungumza mambo katika dini hata hawaelewi. Mimi nishachoka bana, sisikilizi tena mimi madarasa haya. Shekhe huyu amwingilia huyu, shekhe huyu amwingilia, ajifanye mwerevu, yani yeye mwerevu ameelewa. Sallallahu alaihi wasallam. Lakini haya mambo yalikuwepo tangu wakati ule na yataendelea kuwepo maadamu kuna haki na batil. Na haki itabakia kuwa ni haki ukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala atakuonyesha haki, na batil itabakia kuwa batil na haitashinda hata siku moja. Wallahi batil haiwezi kushinda haki hata siku moja, hata wakawa wengi kiasi gani, wakapiga kelele kiasi gani, wakatoa vitisho kwa watu wa haki vile wanavyoweza, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kuiwacha haki ikashindwa na batil hata siku moja. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. قل جاء الحق وما يبدئ الباطل وما يعيد. باطل itaondoka tu, iko siku watu wataelewa kuwa ni batil, wataiacha biidhnillah ta'ala. Hiyo haiko katika mikono ya walinganizi wa haki, hii katika mikono ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala, yeye peke yake ndiye anayemuongoza anayemtaka na umpoteza anayemtaka. Mjaona hiyo? Hata watoto wao wale mahurafi khurafi usikilize zile clip kwa chini chini hivi, ndio jamaa tumtandikwa kweli kweli kwa chini chini yani, na yuona raha, alafu ajua hapa hatuna kitu. Huwezi kujua baadaye, utakuja kufahamu haki. Ikiwa si hao, atakuja wengine ataelewa kuwa kile kilichokuwa chazungumzwa ni haki. Kwa hiyo alituhumiwa na Ibn Hibban na Abu Sa'id An-Naqash kuwa ni yadh'u al-hadith. ذكر ابن القيم رحمه الله تعالى في كتابه مفتاح دار السعادة يعني وهو يتحدث عن فضل العلم وشرفه من وجوه كثيرة جدا. Ametaja kwa namna nyingi fadhila ya ilmu na wanawavyuoni katika kitabu chake hiki Miftah Dar as-Saada. أورد هذا الحديث من وجوه وطرق في كتابه المذكور. Akataja hizi hadithi tulizosoma kwa njia zake mbalimbali. وأورد هذا الحديث كما ذكرنا وخلص إلى أن قال رحمه الله تعالى في ثبوته نظر. Mwisho kisha akamalizia na kusema katika kuthubutu ya hadith fihi nadhar, bimaana ya hadith fanini haikuthubutu. والظاهر أنه من كلام الصحابة فمن دونه. Ibn Qayyim asema dhahir haya ni katika maneno ya masahaba au waliokuwa chini ya masahaba katika tabi'in na tabi'u tabi'in. Ay قوله لفقيه واحد أشد على الشيطان من 1000 عابد، هي قول. ثم قال ابن القيم رحمه الله وهذا معناه صحيح. Maneno maana yake ni sahihi, ni sawa kabisa. فإن العالم يفسد على الشيطان ما يسعى فيه ويهدم ما يبنيه. Ibn Qayyim asema kwani hakika mwanawachuoni humharibia kazi yake sheitani na huvunja kile anachokijenga. Ndio kuona katika baadhi ya nchi za Kiarabu Wakimwona mwana wa chuoni wamuita ya adu wa shaitan, si sifa mbaya. Mara wamuita ya adu iblis, yani adui wa shetani wewe, adui wa iblis, sababu ni adui wake kweli. Akijenga abomoa, hawachi jenga. Mwanachuoni avunja kila anachokijenga shetani katika mambo ya shari. Wayubayinu dhalika, na abainisha yote aliyojenga shetani. Fala shay'a ashadda alayhi min baqa'i al'alimi baina dhahranay al-umma, hakuna kitu ambacho ni kizito zaidi kwa Iblis na shaitan kama kubakia mwanawachuoni katika huu umma. Kila yule mwanawachuoni akiishi, yeye aumia zaidi. Wala shay'a ahabba ilayhi min zawalihi min baini adhhurihim liyatamakkana min ifsadi ad-din, na hakuna kitu anachokipenda zaidi shaitan kama mwanawachuoni kuondoka katika huu umma ili amakinike kuharibu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ighwa'i al-umma, kupoteza umma. Wa amma al-abidu faghayatuhu an yujahida nafsahu liyaslama minhu fi khassatihi, ama mwenye kufanya ibada kubwa lake ni kuwa apigana na nafsi yake ili aishinde nafsi yake asalimike nayo kwa binafsi yake mwenyewe. Wa hayhata lahu dhalika, Ibn Qayyim asema wa hayhata lahu dhalika, ay illa in a'anahu Allah azza wa jalla wa sallamahu wa a'adhahu min ash-shaytan, ikiwa Allah atamuokoa kutoka na shetani basi atasalimika. Lakini mwana wa chuoni mmoja ni mzito sana kwa shetani. Shetani ataka watu wabakie majahili, wabakie wajinga, dini yao iwe ni kukopi kopi tu, yani yale ambayo watu wameyapata kwa wazee bila ilmu. Si ati waige kwa ilmu, si wattaba'tu millata abai Ibrahim, si hivyo. Hii yao inna wajadna abaana kadhalika yaf'alun, tumpata baba zetu namna hii, hata hatujui bwana, tuona watu wafanye hivi, sisi pia tufanye. Unaona bwana, kishatembea katika yale mabidaa yao wanaoyafanya, shofanya vituko vituko vyao. Haya muyatoa wapi jamani? Sema tumpata baba zetu. Wazee walikuwa na mambo yana asili haya, yalikuwepo tangu wakati wa wazee. Unaona, si qala Allah qala al-Habshi qala fulan qala allan, bas kuna qala Allah qala rasuluna, mwanzo qala Allah qala rasuluhu, kisha baadaye ueleze maneno wanaoviona na usherehesha. Yani kusema maneno wanaovioni, tena wanaovioni wenyewe du na matatizo kweli kweli. Sallallahu alaihi wasallam. Wallahu almusta'an. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.